Sifa Bwana.
Kwa siku ya leo kuna Mungu kama wewe.
Rima katorobozika na mazaya. Mwambie Bwana ni asante, mshukuru Mungu.
Yesu, tunasema ni asante. Yesu, umetutetea.
Una sababu la kumwambia Mungu ni asante. Nasema kuna sababu la kumwambia Bwana ni asante.
Tunakutukuza Bwana tukisema wastahili.
Mshukuru Bwana, mwambie Mungu ni asante.
Kuna Mungu mwingine Kristo, hakuna kufananishwa na wewe Bwana Yesu.
Mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante.
Hakuna Mungu mwenye makubwa kama wewe Yesu.
Oshata lababozika la mashanda. Rikata ya mama siketerebirina.
Tunakutukuza kwa matendo yako makuu Bwana Yesu.
Makatorobozika na mama shanda.
Tumekuona ukitenda mahali hapa Bwana, tumekuja kutukuza jina lako tukisema unastahili, unastahili Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe.
Rababozika lebetena. Makatorobozika na mama shanda. Rikaya masiketerebirina. Lomasokatarababozaya. Lord, we praise you, Lord.
Haulinganishi, haufananishi Bwana Yesu.
Asante Bwana mabwana. Asante, asante, asante Yesu.
Tunakuinua siku ya leo Bwana, tunasema wastahili.
Wastahili Bwana, wastahili. Wastahili kuabudiwa Bwana.
Tunakutukuza mwana wa Mungu tukisema uinuliwe katika kiti chako cha enzi Bwana Yesu, tunakuinua katika ufalme wako Bwana, tunasema Yesu, tunakutukuza maana umekuwa mwaminifu kwetu.
Wastahili kupewa sifa Bwana. Ninakushukuru Mungu na kuabudu. Nasema ni asante mfalme wa wafalme. Nasema ni asante mfalme wa wafalme. Nasema ni asante Mungu isha milele. Oh, rababu shakatala mazika.
Tumekuona Bwana Yesu ukitenda, tumekuona Bwana Yesu ukifungua, tumekuona Bwana Yesu ukitenda makuu katika maisha yako.
Rababa shakatala mamazika. Rabetena mazika na mazaya.
Yesu, tunakutukuza tukisema wastahili, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili mwana wa Mungu, hakuna kama wewe Bwana Yesu.
Rebabu shika na mazaya. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante. Nasema ni mwezi mwingine, na mwezi wa nini, wa new chapter.
Tunakutukuza Yesu, tunakuinua tukisema wastahili.
Huu ni mwezi wa kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo.
Ni nani mwingine kama wewe? Nani wa kulinganishwa na wewe Bwana Yesu?
Oh, lababu shika la mazaya.
Tunakutukuza tukisema wastahili.
Reketena mangande rebezia.
Nani kama wewe Bwana Yesu? Ni asante Bwana Yesu kwa wema wako.
Yes.
Asante Bwana Yesu kwa kutufungua. Asante Bwana Yesu kwa ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa ulinzi wako.
Yes, Lord.
Asante Bwana Yesu kwa kututetea.
Na kuabudu maana ni wewe Bwana.
Asante Bwana.
Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo na
Bwana unashuka
oh, na kuabudu, kuabudu,
na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
oh, na kuabudu, oh yes Lord,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
na kuabudu, na kuabudu, maana ni
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
nikuitapo,
Nikuitapo Bwana unashuka
oh, na kuabudu, na
na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
sema na kuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
na kuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
ura mama mama mama,
Nikuitapo Bwana unashuka
oh, na kuamini, na kuamini, maana
na kuamini, maana ni wewe Bwana.
na kuamini, na
Na kuamini, maana ni wewe Bwana.
oh yes, na kuamini Bwana, na kuamini,
Na kuamini, maana ni wewe Bwana.
maana nikuitapo,
Nikuitapo Bwana unashuka.
oh, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana,
Shuka Bwana, maana ni wewe Bwana.
oh, shuka Bwana, shuka
Shuka Bwana, maana ni wewe Bwana.
Bwana, shuka Bwana,
Shuka Bwana, maana ni wewe Bwana.
ora mama shakatala mama, nikuitapo, nikuitapo Bwana,
Nikuitapo Bwana unashuka.
oh, shuka Yesu, shuka Yesu,
Shuka Yesu, maana ni wewe Bwana.
ora shuka Yesu,
Shuka Yesu, maana ni wewe Bwana.
oh, shuka Bwana, ola mama mama,
Shuka Bwana, maana ni wewe Bwana.
oh yeah, nikuitapo,
Nikuitapo Bwana unashuka.
pokea sifa, pokea sifa, maana
Pokea sifa, maana ni wewe Bwana.
pokea sifa, pokea sifa, maana
Pokea sifa, maana ni wewe Bwana.
pokea sifa.
Pokea sifa, maana ni wewe Bwana.
Nikuitapo
Nikuitapo Bwana unashuka.
Oh, haleluya,
Haleluya, maana ni wewe Bwana.
Sema haleluya,
Haleluya, maana ni wewe Bwana.
Sema haleluya,
Haleluya, maana ni wewe Bwana.
Baba yangu,
Nikuitapo Bwana unashuka.
Nakupenda,
Nakupenda, maana ni wewe Bwana.
Nakupenda,
Nakupenda, maana ni wewe Bwana.
Tunakupenda Baba,
Nakupenda, maana
ni wewe Bwana. Nikuitapo,
Nikuitapo Bwana unashuka.
Unaponya Yesu,
Unaponya, maana ni wewe Bwana.
Unaponya Yesu,
Unaponya, maana ni wewe Bwana.
Unaponya Yesu,
Unaponya, maana ni wewe Bwana.
Yesu, Nikuitapo,
Nikuitapo Bwana unashuka.
Shuka leo, shuka Bwana Yesu,
Shuka maana ni wewe Bwana.
Shuka Baba,
Shuka Baba, maana ni wewe Bwana.
Oh, shuka Bwana,
Shuka Bwana, maana ni wewe Bwana.
Oh, Baba yangu,
Nikuitapo Bwana unashuka.
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia
Nasema angalia Bwana,
Angalia Bwana.
Angalia Yesu, nasema angalia Baba,
Angalia Angalia Baba.
Angalia Bwana, Baba, angalia Bwana,
Angalia Angalia Bwana.
Angalia Bwana, Baba, angalia Baba, Angalia Bwana,
Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana.
Angalia Bwana,
Angalia Bwana.
Angalia Bwana, Yesu, angalia Bwana,
Angalia Bwana. Angalia Bwana.
Angalia Bwana,
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakungojea, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakungojea, angalia Bwana.
Angalia
Sema sisi wana wako twakutarajia, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Miujiza yako tunaingojea Yesu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Uponyaji wako tunangojea Mungu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Baraka zako tunazingojea Yesu, angalia Bwana.
Angalia
Yesu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia
Baba, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia
Angalia Bwana.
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 Angalia Yesu.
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 Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Baba.
Angalia Baba.
Angalia Baba.
Angalia Baba.
Angalia Bwana.
Angalia Baba.
Angalia Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Nasema ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe. Tunakuabudu, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe. Tunakupenda, ni wewe. Yesu, ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Oh,
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Ele mama.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe mwenye mamlaka, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe mwenye baraka, ni wewe mwanzo na mwisho.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe mwenye uweza, ni wewe nisaidie.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unainua, ni wewe unikumbuke.
Ni wewe.
Baba,
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe mwenye uweza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe ninakuja, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Baba.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe mwenye rehema, ni wewe Mungu wa kanisa.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Sema mama,
Ni wewe Bwana, ni wewe.
ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Mungu wa Elijah, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe mwenye uweza, ni wewe unainua.
Ni wewe.
Oh,
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Oshatalama.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe.
Nakupenda ni wewe, sema ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unainua, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unainua, ni wewe, oh, ni wewe kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu ni asante. Mwambie Bwana ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe. Mwambie Mungu ni wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa.
Yesu tunakuabudu siku ya leo.
Rababu shakatara mama.
Yesu ni wewe peke yako, hakuna mwingine kama wewe.
Ririririmambo shakatala babuzaya.
Tunakuamini Bwana Yesu tukisema unastahili.
Rekatala mama zeketena madana.
Yesu tunakutukuza tukisema ni wewe.
Rababu shakatala mazika ribe tena.
Ni wewe Bwana Yesu.
Roba zika ribe tena mazika rimota.
Wewe Bwana Yesu tunayekutegemea.
Robo zika ribe tena mashanda la mazika.
Ni wewe Bwana Yesu kimbilio letu.
Rababa zeketela magandia.
Ni wewe Bwana Yesu.
Ribishika lebetea madina kataya. Inasema ni asante Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kupewa sifa. Nashukuru Mungu na kuabudu. Nasema ni asante Yesu, nasema ni wewe Bwana, nasema ni wewe Bwana, nasema Yesu ni wewe, nasema Bwana ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mfalme wa wafalme, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Jehova, ni wewe, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe rababazika, rabababa shakatalaba, rababuzika ribe tena makatala babuzika ribekea roboziko torobozika rababashanda rababazika talababoza. Yes, mama mama zika reketerebe tena mashanda. Yes.
Kwa msalaba kwa ajili ya maisha yetu tumekuja
Mungu mwingine aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna, kuna Mungu mwingine, sema aliye kama,
wastahili Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
kuna oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sema hakuna Mungu mwingine,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
oh, hakuna Mungu mwingine,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
oh, hakuna baba mwingine aliye kama wewe, hakuna baba mwingine, sema aliye kama wewe, hakuna
Hakuna baba mwingine aliye kama wewe.
wewe,
Hakuna baba mwingine aliye kama wewe.
hakuna aliye kama. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Inasema ni asante kwa maana ya wema wako na uaminifu wako, baraka zako ambazo Mungu umeachilia siku ya leo.
Yes. Yes.
Ninasema ni asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kufika katika ibada ya siku ya leo.
Asante Yesu. Yes.
Ninanena baraka, ninanena kibali, ninanena urejesho.
Yes.
Natangaza mwezi wa urejesho, mwezi wa 7 katika jina la Yesu Kristo, mwezi wa ushindi na mwezi wa kuona chanda chako Bwana.
Yes.
Uhimidiwe na upewe sifa Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Yes. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Si usalimie jirani yako, mwambie happy new month. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Julai ni mwezi wa 7 na namba ya 7, namba 7 ni namba ya Mungu. Sema amen. Kwa hivyo kila ukuta unaanguka huu mwezi. Nasema kila ukuta ambao unakuzuilia baraka yako unaanguka hii mwezi katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Basi nataka tusomewe kwenye kitabu cha Second Kings chapter 7 verse 1. Tukaweza kusomewa hapo.
Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. So kuanzia mstari wa 7. Leo nataka kuongea kuhusu kuvunja roho ya rejection part 2. Ambia mtu part 2. Siku nyingine mwambie tukimaliza part 2 tunaenda part 3. Tuko pamoja? Part 2. Ambia mtu part 2. Amen. Tusomee Pastor kama umeiona.
Chapter 7 verse 1.
Yes.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, itazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini
Halingewezekana. Nafikiria kwamba ni sentence, sio swali. Endelea.
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu na watoe farasi watano katika hao waliosalia, waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tutawapeleka tukaone.
Sawa, fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. So nimesema kwamba leo ni kuvunja the spirit of rejection part 2. Hallelujah.
Amen.
Na part 2, ninaposikia kwamba ninaposema part 2 ni wakati ambapo hapo ni mahali ambapo unachukua hatua.
Amen.
Ambia jirani yako unachukua hatua.
Unachukua
Unachukua hatua kulingana na neno la Mungu. Unachukua hatua kulingana na neno lililotabiriwa katika maisha yako.
Amen.
Neno lililotabiriwa katika maisha yako, unaamini hiyo neno na unachukua hatua.
Amen.
Because Biblia inasema kwamba imani isipo na matendo imekufa.
Amen.
Kama vile ambavyo mwili ukiwa hauna roho, ule mwili umekufa.
Amen.
Na automatic you are rejected.
Amen.
Mwili hauna roho, unakuanga rejected.
Amen.
Hakuna mtu ambaye, kwa sababu ndio inaitwa maiti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So hapa ni mahali ambapo part 2 ni mahali ambapo unachukua hatua.
Amen.
You take a step. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Tunaona ya kwamba hapa kuna wenye ukoma wanne wanavyotajwa hapa. Na wana wenye ukoma wanne walikuwa wagonjwa. Na ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya, kwa maana ukikupata kitu ya jambo la kwanza ulikuwa unaambukizana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukionekana ukoma ulikuwa unatengwa. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huo ugonjwa ulikuwa hauponi.
Amen.
Huo ugonjwa ilikuwa incurable disease, leprosy.
Amen.
Ulikuwa hauponi.
Amen.
Bwana Yesu asante.
Amen.
Jambo la tatu, ukipatwa na hii ugonjwa huu, walikuwa wanajulikana wale watu ambao they are cursed. Are you getting me?
Amen.
They are, ulikuwa unatengwa na watu. Watu wanakutenga.
Amen.
Hakuna mtu anayekukaribia.
Amen.
Usimwambukize, na kwa sababu umelaaniwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
But nashukuru Mungu kwa sababu nilisema kwamba kulikuwa na hao wenye ukoma wanne. Nakumbuka ya kwamba ukirudi hapo nyuma utaona kwamba kulikuwa na njaa Israeli, ambapo hii njaa ilikuwa ni njaa ya miaka 7.
Amen.
Kulikuwa na njaa kubwa sana. Njaa ya miaka 7.
Amen.
Bwana Yesu asante.
Amen.
Praise the name of the Lord. Na sasa hapa kuna ukoma wenye ukoma wanne ambao walikuwa wametengwa.
Amen.
Walikuwa wametengwa, walikuwa wanakaa katikati ya mipaka ya Israeli na Washami, kwa maana wamefukuzwa, hawezi kuingia kwa Washami kwa maana wanaogopa, na kwa Israeli wamekataliwa, so wanakaa hapo kwa mipaka.
Amen.
Sukuma mtu mwambie hebu toka kwa mipaka.
Hebu toka kwa mipaka.
Sukuma huyu mwingine mwambie toka kwa mipaka.
Toka kwa mipaka.
Unajua kuna mtu ambaye unapata kwamba anakaa kwa mipaka, ajui awe NGC, ajui asikue, ajui aendelee, ajui asiendelee.
Amen.
Ambie jirani yako toka kwa mipaka.
Toka kwa mipaka.
Hebu sukuma mtu mwambie kwa mipaka hakuishangi vita.
Kwa mipaka hakuishangi vita.
Mwambie toka kwa mipaka.
Toka kwa mipaka.
Ingia Kenya ama uingie Kisimayo.
Ingia Kenya ama uingie Kisumayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wananielewa kile nazungumzia?
Amen.
So lazima utoke kwa mipaka. Jambo la kwanza, toka kwa mipaka. Kwa sababu unapokuwa kwa mipaka, ukiwa kwa mipaka, Mungu anjui atakutetea ama ni shetani ama uko upande wa shetani. Hasa uko hapo, hauko upande ule wa shetani, hauko pande hii, Mungu hawezi kukutetea, na pia hauko kwa dunia.
Amen.
Are you getting me?
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nisaidie mwezi wa 7.
Bwana Yesu, Nisaidie mwezi wa saba.
Nitoke kwa mipaka.
Nitoke kwa mipaka.
Mimi wale watu ambao kwa hii madhabahu hawako kwa mipaka au hawang'ang'ani, kila wakati wana ushuhuda, kila wakati wana baraka. Lakini mtu ambaye ako kwa mipaka, bado ako kwa NGC, ni kama ako hapo, ni kama anaamini, kama haamini.
Amen. Amen. Amen.
Na watu ndio wanakuwa targeted by the agent of the devil.
Amen.
Na kila wakati nakuambianga be very careful ukiwa ndani ya kanisa hii. Kwa maana shetani hawezi kufanya mistake akose kutuma agent wake hapa.
Amen.
Kuna ibada moja nilifanya hapa.
Amen.
Na nikasema kwamba na Mungu akaniambia kwamba chukua ufangio, fangia kanisa spiritually. Kuna agent zangu ziko zitaenda automatic, sema hallelujah.
Amen.
Siko kama mtu ananielewa.
Amen.
Ambia mtu spiritual.
Spiritual.
Mwambie hiyo ni mambo ya spiritual.
Hiyo ni mambo ya spiritual.
Mwambie ni mambo ya spiritual.
Hiyo ni mambo ya spiritual.
Hiyo ufangio nilikupea, nilikwambia kwamba hata kwa nyumba yako fangia, mwambie Mungu kama fangia, useme, mwambie Mungu kama mtu atakuwa ameletwa na shetani.
Amen.
Anatoka kule, anatoka na anakuja kupanda irisi kwako.
Amen.
Angongwe na tukutuku huko.
Amen.
Hatutamtumia gari ya moshi kwa maana wengi ni family members, lakini tu angongwe na tukutuku.
Na tukutuku.
Ajue hapana, hapo nilikuwa naenda. Huyo moto si wa kawaida. Hiyo siku ingine akikuwa angongwe na mota.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Hiyo siku ingine angongwe na mkokoteni. Haleluya.
Amen.
Aseme hapana, kuna malaika wanachunga nyumba yake.
Yes.
Kwa nini kipanga safari yake inakatika?
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Yes.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So unaona kwamba lazima uwe very careful. Lazima uwe very careful.
Amen.
In the church, kama katika wanini, kama kwamba watu 12 lazima kuwe Yudasi. Hapa kuna wangapi hapa? Tuko kama wangapi? Hapa ni kama wangapi sasa? Tunaelekea namba ngapi? Ukihesabu watu 12 lazima kuwe na Yudasi. Yaani anawakilisha shetani.
Amen.
Hebu mwanze kujihesabu hapo. 1, twende 1, 2. Wacha niachie hapo. Sema amina.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yes.
Amen.
Hiyo ni formula. Hiyo ni formula. Hiyo ni formula. Sasa ni juu yako uamue utasonga na mbele. Praise the name of the Lord. Unaona kwamba kama Yudasi alikuwa pale, na mimi naona na kila wakati alikuwa anavunja wale wengine moyo, alikuwa anawaambia maneno ya kukata tamaa.
Amen. Amen.
Sio kama tuko pamoja.
Amen.
Na aliposhindwa akasema sasa nataka ni target Yesu mwenyewe.
Amen.
Kama tuko pamoja.
Amen.
Ako pale na alichaguliwa na Yesu, lakini akiwa pale ako na agenda tofauti.
Amen.
Yesu akiponya Bartimayo anafanya calculation hiyo ni kama 5000. Hallelujah.
Amen.
Sio siku nyingine amefufua Lazaro, ikufufua Lazaro hiyo naweka hapa. Hiyo naweka 7000. Hallelujah.
Amen.
So wakati ambapo anamuuza wanabangeni.
Amen.
Namwambia unajua alifufua Lazaro wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ananielewa kile nazungumzia.
Amen.
We lazima uwe very careful.
Amen.
Na mtakuwa naye kwa ushers, mtakuwa naye kwa kwaya, na ukicheza utainjakiwa.
Amen.
Ya kwamba kile kiliokuleta hapa kiwe diverted.
Amen.
Kiwe diverted.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wananipata?
Amen.
Yes, lazima utoke. Lazima utoke kwa mipaka. Hallelujah.
Amen.
Bado nashukuru Mungu. Kulikuwa na njaa. Na kulipokuwa hiyo njaa,
Amen.
basi naye nabii wa Mungu alikuwa ametoa unabii Elijah.
Amen.
Akasema ya kwamba lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri.
Amen.
Mwambie mtu sio umechanganywa.
Sio umechanganywa.
Kitauzwa shekeli na kipimo viwili vya shairi vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Biblia inasema kwamba na bodyguard wa mfalme akasikia yale maneno.
Amen.
Aliposikia yale maneno akasema hiyo haiwezekani, hata kama Mungu atafungua milango ya mbinguni.
Amen.
Hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbinguni.
Amen.
Akasema hiyo haiwezekani.
Amen.
Akaambiwa na nabii wa Mungu, wewe utaona watu wakila lakini wewe hautaikula.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu aamini neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. Huyu anaamini kwa maana ako kwa mipaka.
Amen.
Ukisikia mtu anakuambia mimi niko hapa na sioni tofauti, mwambie toka kwa mipaka.
Amen.
Uwe na uamuzi mmoja.
Amen.
Roho yako iwe na uamuzi mmoja.
Amen.
Ni mimi ninaposema pokea, Mungu anaangalia roho. Kama roho iko kwa mipaka ni ngumu.
Amen. Amen.
Ujue utaendelea kukaa hapa ama uende kwa Kalumanjira.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuko hapa Wednesday nini siku ingine nini kesho unaendea chumvi.
Amen.
Kuna unasikia kuna nabii Kariobangi.
Amen.
Ametoa chumvi Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Wangapi wananipata?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huko Israeli kulikuwa na hiyo chumvi, kulikuwa na hiyo Jordan, lakini watu waliangamia huko, kwa maana wokovu unatoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Asante Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haya, mtu amepona hapa, mtu amefunguliwa, amefunguliwa kwa madhabahu. Mtu amekuja hapa akiwa amefungwa na asipate mtoto, amepata mtoto.
Amen.
So akaambiwa utaona. Na kama kuna kitu kibaya ni nione watu wakibarikiwa na mimi sibarikiwi, mimi natoka kwa mipaka katika jina la Yesu Kristo. Yaani unaona kwamba watu wanabarikiwa, unaona watu wanainuliwa, unasikia watu na yaani ukiwa pale wewe kazi yako ni kuangalia, wewe uko pale tu, hakuna wakati ambapo utakuwa na testimony.
Amen. Amen.
Sema hiyo nakataa kwa jina la Yesu.
Hiyo naikataa katika jina la Yesu.
Sukuma mtu mwambie lazima nibadilike.
Lazima nibadilike.
Hata nimesikia Mrs. Catherine Chege, nikasikia sasa, nikasikia huyu ameenda phase nyingine ya uimbaji.
Amen.
Nikasikia Pastor Patrick, nikasikia huyu ameenda phase 5.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine nikasikia huyu ako phase,
Amen. Amen.
ama ni section 3, sema hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima amen.
Amen.
Lakini kuna mambo mengine. Yaani nashukuru Mungu wakati ambapo wenye ukoma walikuwa pale, basi vile kumbe walikuwa wanatumiwa na Mungu bila kujua. Kwa maana kuna mtu alikuwa ametoa unabii, praise the Lord. Na unabii ulikuwa unangojea mtu ambaye atakayechukua hatua, haleluya.
Amen.
Na walikuwa wanangojea mtu ambaye ni mnyonge, ili Mungu anapotenda, oh my God, nasema Mungu anapotenda kila mtu atasema huyu ni Mungu.
Amen.
Kila mtu atasema hiki ni chanda cha Mungu.
Amen.
Hiyo ndio sa Mungu amekuchangulia.
Amen.
Mtu mnyonge ni mtu anategemea Mungu.
Amen.
Nasema wiki besio ni chombo ambacho kinategemea Mungu.
Amen.
Bila sema kwamba Mungu anasema kwamba amedharau vyombo ambavyo ni vya kuheshimiwa ili akaweze kuviinua.
Amen.
Come on, akaweze kuviinua vile ambavyo vinadharauliwa. Unaweza pata kwamba unadharauliwa kwa familia yenu, ya kwamba Yesu, kwamba hata hukusomeshwa, ya kwamba hata kuoni kama kwa maana huna pesa, lakini nasema unapoamini neno hili na unabii, kuna mahali inakupeleka. Nasema inakupeleka to your destiny, inakupeleka kwa utajiri, inakupeleka kwa baraka, inakupeleka kwa ushindi. Maandiko inasema kwamba wale wenye ukoma wakasema tutakaa hapa mpaka lini? Wapi? Kwa mipaka. Tutakaa hapa mpaka lini? Basi walikuwa wanne. Mmoja akasema sasa tukirudi tutakufa na njaa. Hao watu wanakufa na njaa. Sasa hata tukirudi huko tutakufa na njaa. Tukikaa hapa bado tutakufa. Basi wafanyaje? Wakasema si nest, tuko kwa mipaka, na yale ni hema, na ile na zile tents ni za kambi, ni kambi ya wachawi wale wanaolinda kwa mipaka. Nasema lazima uvuke mpaka in Jesus mighty name. Nasema tutavuka hata kama. Ya. Wakasema tunaelekea katika jeshi, tutaelekea katika kambi, tutaendea kambi, tutaendea jeshi ya kambi, tutaiendea. Nasema leo tutaiendea. Wakasema leo tutaiendea. Wakituua watatuua tu, wakituhifadhi tutakula. Sema amen. Kwa maana kwa jeshi kuna chakula. Nasema hapana, tunaenda kuvuka mpaka katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko inasema kwamba na wakaanza safari, wakaanza safari. Ni watu wenye ukoma, ni watu ambao wamekatwa, watu ambao ni wagonjwa, ni watu ambao wamekatika katika miguu, lakini wana umoja na wanatembea kwa umoja. Wanatembea kwa umoja. Kwa sababu huwezi kwamba wewe umeka, amen. Sio kama umenielewa. Wakashikana pamoja. They have common purpose. They have common problem. Ya kwamba they are rejected. Na nashukuru hawezi kudharau mmoja adharau mwingine. Hapana, sote tuko na ukoma. Sote tumekataliwa. Sasa tushikane. Oh, sasa tushikane. Oh, sasa tushikane. Sasa tushikane.
Sasa tushikane. Tuko na ukoma lakini tushikane. Tumekataliwa lakini tushikane. Oh, tushikane. Tuko wagonjwa lakini tungojeane. Lakini tungojeane. Sote tusenge. Tunajua tulitengwa, tunajua walitutenga, na basi sisi hatuwezi tukaanza kupingana, hatuwezi tukaanza kuchukiana. Tunaenda na nini moja. Kwa maandiko inasema wanatembea na wanatembea pole pole. Mimi naona wakitembea pole pole. Mimi naona wakienda pole pole. Wanaona wakienda pole pole. Naona wakienda wakingojeana. Ninaona mwingine bado hapo anampebwa. Na maandiko, kumbuka kwamba ni watu wagonjwa, lakini Biblia inasema ya kwamba kwa maana ya umoja wao, come on, kwa sababu ya umoja wao, kwa sababu ya umoja wao na upendo wa wenye ukoma na hatua wamechukua, wakanguza mbingu. Mungu ndiye aliyetumia, alitumia hao ili wakaweze kutimiza neno lake liliotolewa, unabii uliotolewa na nabii wa Mungu Elisha. Biblia inasema kwamba na ile jeshi ikiwa pale, wakasikia ni kama jeshi kubwa inakuja. Mungu anasema na Mungu akaongeza vishindo vya miguu yao. Kama Mungu anaweza tumia wenye ukoma, anaweza akakutumia hata wewe. Kama Mungu anaweza akatumia wenye ukoma, asema Mungu anaweza tumia mtu hapa. Mungu anaweza kuinua mtu hapa. Mungu anaweza kuinua mtu hapa. Anakuwa wimbo mpya kwa familia, anakuwa solution kwa familia, anakuwa baraka kwa familia. Oh my God. Nasema Mungu anaweza. Yes. That is why kuna jambo nilisema mimi sitawahi dharau mtu. Sitawahi dharau mtu. Kwa sababu hapa nimeona watu Mungu anainua ni watu wanadharauliwa hata kwa kanisa hapa. Watu Mungu anainua hapa ni watu wanadharauliwa, ni watu ambao huwezi kujua kama Mungu anaweza kuwatumia. Hao ndio Mungu anainua. Nasema Mungu ni Mungu. Nasema Mungu ni Mungu. Hata wakikukataa usijikatae, usidharauliwe na watu, usidharau. Oh, kama unasema ya kwamba, nasema ya kwamba kuna Mungu, nasema kuna Mungu anayetazama wanyonge. Nimekuambia wanyonge ni wale wanaomkimbilia. Pigia Yesu makofi mazuri. Wametengwa, wamekataliwa na watu wa familia, wamekataliwa na wazazi wao, wamekataliwa makatalaba, wamekataliwa na marafiki zao, lakini wakasema tumeunganishwa hapa, sisi ni watu kabila moja, sisi sio Wakamba, sisi sio Wakisii, sisi sio Waluhya, sisi sio Yesu, sisi sio Masai, sisi tunaitwa kabila ya wenye ukoma, kabila ya wenye ukoma, na tunashikana pamoja, tunashikana pamoja, tuelekee katika kambi ya Washami. Tutaelekea, we are going to risk, we are going to take a risk, kwa maana tukikaa hapa tutakufa, tukirudi bado tutakufa.
Amen. Amen.
Basi wasonga mbele, hakuna kurudi nyuma, tutasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele.
Amen. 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 Tunasonga mbele. Yes. Amen.
Hatutasikia sauti ya maadui, tutasonga mbele.
Amen.
Hatutasikia sauti ya wale wanaotuvunja moyo, tutasonga mbele.
Yes. Yes.
Hatutasikia sauti ya wale walishindwa na safari, tutasonga mbele, tutasonga mbele, na Mungu atatusaidia, na Mungu atatusaidia.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Kabila ya wenye uweza, kabila ya wenye ukoma, kabila ya ukoma, Yesu akaitumia, Mungu akawatumia.
Yes. Amen. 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 Amen.
Sema Mungu akaongeza vishindo vya miguu yao.
Amen. Amen.
Hey.
Amen. Amen. Amen.
Yani, unajua ninapiga picha jeshi ikiwa imekimbia, na unajua inajua kukimbia,
Amen.
na hakuna mtu anaikimbiza.
Amen.
Bwana wanasema kwamba maadui zako watakimbia bila kukimbizwa. Mungu atawakimbiza.
Amen.
Mungu atawakimbiza. Mungu atawakimbiza. Wanaopingana na wewe, Mungu atawakimbiza.
Amen. Amen.
Wanaoteta na wewe, Mungu anawakimbiza. Oh Jesus, Mungu atawakimbiza.
Yes. Amen.
Yeah.
Amen.
Jeshi wamekimbia, wamekimbia na bunduki zao, wamekimbia na mashini ngani, wamekimbia. Imagine, naona vile wamekimbia na walikuwa wamefanya mazoezi ya kukimbia. Naona vile wanavunja miti, vile wanaangusha miti wakikimbia.
Amen.
Inasema kwamba wakaacha nguo zao hapo, wakaacha vitu zao hapo, wakaacha mapesa hapo, wakaacha chakula hapo.
Amen. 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 Amen.
Inasema ya kwamba wakati wenye ukoma wanatokelezea, walipotokelezea walikuta hakuna kitu, hakuna mtu hapo.
Amen.
Jeshi wametoroka, jeshi wametoroka.
Amen.
Oh, makalamasia ya makandiri masaya, wakaanza kula chakula, wakaanza kula nyama, wakaanza kushota kile.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mtu ako na njaa, hata kama ni mtego umemwekea anjui,
Yes. Amen.
hata kama wamejificha tu pale,
Amen.
wao anjui.
Amen.
Waliposhiba ndio walisema na leo ni kama, na leo ni siku ya habari njema, na kile tunafanya sio kizuri.
Amen. Amen.
Ndio walianza kuringi, wakasema tukiendelea kukaa hapa inawezekana madhara itupate.
Amen. Hallelujah. Amen.
Sio hapa tuko pamoja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe mtu ako na njaa anathinki tofauti sana mtu ameshiba. Akishiba anaweza ongea tofauti.
Amen. Amen.
Aya.
Amen.
Kumbe anaweza ongea tofauti.
Yes.
Aya, aguza jina lako, kumbe anaweza ongea tofauti.
Kumbe zaongea tofauti. Amen.
Lakini akishiba ongee. Na umwambie, mbona ulisema? Akwambie mimi hapana, mimi sikusema hivyo.
Amen.
Sio kama tunaelewana. Sio kama tunapatana.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakasema leo ni siku ya habari njema. Na inabidi twende tukaambie wale wenzetu, tukawaambie.
Amen.
Wakaenda wakawaambia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata wakuamini hao, kwa mawale wasema hapana, labda jeshi ya Wachami wanatuwekea mtego, ni mtego wanaotuwekea, wanataka tukitokelezea watokelezea watu uwe, lakini wakasema wacha tu twende.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Inasema hii mwezi Mungu atakutangulia.
Yes. Amen.
Nasema Mungu atakutangulia.
Amen.
Mwezi wa 7 Mungu atakutangulia.
Amen.
Usiwe na wasiwasi. Nasema Mungu atakutangulia.
Amen.
Nasema Mungu atakutangulia.
Hallelujah.
Nasema Mungu atakutangulia.
Amen.
Nasema Mungu atakutangulia.
Amen.
Nasema wewe mwenye ukoma Mungu atakutangulia.
Amen. Yes.
Rabashakata rababa. Wewe umekataliwa, Mungu atakutangulia.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu sasa.
Amen. Amen.
Taking a step. Kuchukua hatua. Hatua. Wenye ukoma walichukua hatua.
Amen.
Hatua. Unajua sasa huwezi kukaa pale tu. Lazima upingane na hiyo rejection.
Amen.
Nasema lazima upingane na hiyo rejection. Ujue kwamba yes, hawa ni yes.
Yes.
Hii rejection imeingilia hapa.
Yes.
Inaingilia hapa lakini watajua sio mimi. Unasema Mungu nisaidie.
Amen.
Hii inapingana nayo. Hii rejection inapingana nayo.
Yes.
Mimi sikuitwa niwe reject material.
Amen.
Mimi ni solution maker.
Amen.
Ama solution maker.
Yes.
Ama solution maker.
Amen.
Nasema waliodhauliwa ndio walikuja na habari njema, ndio walikomboa watu na chakula.
Amen. Yes. Amen.
Ile chakula iliuzwa ile bei, iliuzwa bei ya hasara.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakutabiria wewe katika jina la Yesu Kristo. Leo unabeba solution, solution ya nyumba ya mama yako, solution ya nyumba ya mama yako.
Amen. Amen.
Nasema ni unabeba solution, unabeba ni baraka, unabeba solution ya watu wengi.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Ni kama unielewi.
Amen.
Inasema ya kwamba you are not rejected material anymore in the name of Jesus.
Yes. Jesus Christ. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Asante Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wenye usoma walisema hapana. Nasema walisema hapana.
Yes.
Wakasema tutaelekea katika kambi ya wachawi.
Amen.
Tunaelekea katika hiyo kambi ya wachawi.
Amen.
Tunaelekea katika hizo vita.
Amen.
Hatutaongopa bunduki zao.
Amen.
Hatutaongopa mashini ngani zao.
Yes.
Hatutaongopa mishale yao.
Yes.
Hatutaongopa hicho zao.
Yes.
Hatutaongopa. Tunajua Mungu ni mkuu. Na wakasema tunaelekea pale.
Amen. Amen.
Wakasema tunaelekea pale.
Yes.
Wakasema tunaelekea pale.
Amen.
Wakasema tunaelekea pale.
Amen.
Wakasema tunaelekea pale.
Amen.
Wakasema tunaelekea pale.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Ukiona mtu asemi amen, jua ni ule nimekwambia wa 12.
Amen. Amen.
Anacheza namba 12, patia jirani yako pamoja, sio mimi.
Sio mimi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Unajua sisi ati hapana, inakuanga hivyo.
Amen.
Kuna kwamba katika madhabahu hakuwezi kukosa mtu anakuambia hii kanisa sio nini nini, hiyo kanisa ni nini nini. Nami naachilia moto achomeke aende.
Amen. Amen.
Ataweka vita hapa katikati hapa. Ataweka vita hapa.
Yes.
Mosako wa moto.
Amen.
Anajikaza, anajikaza na wacha nitoroke.
Amen. Amen.
Haijalishi ulilipwa, hata kama alilipwa ngapi, atawarudishia, waambie sitaki pesa yenu.
Yes.
Sitaki pesa yenu.
Amen.
Sitaki pesa yenu.
Amen.
Kuna watu hapa wanalipangwa watoe watu kwa hii madhabahu, lakini moto utawatoa.
Yes. Yes.
Na wengine wameshatoka.
Amen. Amen.
Wengine wameshatoka, wanatuma SMS
Amen.
na kupost.
Amen.
Lakini bado ambie jirani yako bado. Na wakikuja wengine bado madhabahu iko.
Amen.
Itatetea watu wa Mungu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Asante Yesu. Amen.
Yes. Kuna watu they have been paid very well. Na wameambiwa ukitoa mmoja 10,000.
Amen. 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 Amen.
Wacha niseme.
Sema, sema.
Pana sema, sema ikutoke. Wacha niseme.
Sema ikutoke.
Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yesu alisema kwamba, Yesu akasema nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu.
Hallelujah. Yes. Yes.
Nasema milango ya kuzimu.
Yes.
Nasema milango ya kuzimu. Nasema milango ya kuzimu haitaliweza.
Amen. Halitaliweza.
Haitaliweza.
Halitaliweza.
Haitaliweza. Nasema milango ya kuzimu, wanaopingana na wewe hawatakuweza.
Halitaliweza. Halitaliweza. Yes.
Wanaotaka kukutoa kwa madhabahu hawatakuweza.
Halitaliweza. Amen.
Wow.
Woo!
Pigia Yesu makofi.
Asante Yesu.
I know them.
Amen.
Hawatukifika wakati wa sacrament, meza ya Bwana hawapokei.
Yes. Amen.
Kwa birika hawakanyangi, kwa maana
Amen. Ni fire.
mimi sisema mtu
Amen.
mpaka unashindwa. Kama mtu anakuja bila wewe hujui.
Amen. Amen.
Wewe hujui.
Amen.
Wewe hujui.
Amen.
Lakini Yesu ni Bwana.
Amen.
Hawajui kulikuwa wengine.
Amen.
Kulikuwa wengine wabaya kuliko wao.
Amen.
Na wakasema tumesarenda.
Amen.
Na wakasarenda.
Yes.
Na wakasarenda.
Yes.
Na wakasarenda.
Amen.
Na wakasarenda.
Yes.
Hapa ni moto na huko nje bado tunaachilia moto wakutane na wao.
Amen. Yes. Fire. Yes. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Yes. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Imagine ya kwamba bodyguard wa mfalme anasema hiyo haiwezekani. Kuna watu wa kupinga unabii wa Mungu. Kuna watu wa kupinga mafuta ya Mungu.
Yes. Yes.
Kuna watu wa kupinga neno la Mungu. Kuna watu wa kupinga hata maushuhuda.
Yes. Yes.
Akasema hiyo haiwezekani.
Yes.
Aliambiwa makatala baba.
Yes.
Ya makoribashia aliambiwa utaona watu wakikula, wewe utaona hiyo chakula watu wakichukua, lakini wewe mwenyewe unajua siku ile ambao wakati watu walianza kuchukua chakula, yule bodyguard alisimama azuilie watu, awaambie pangeni laini, na watu wako na njaa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Watu wako na njaa.
Amen.
Hati hapo na bunduki zake. Hey, watu wako na njaa.
Amen.
Alikanyangiwa hapo.
Amen.
Alikanyangwa. Yeye ndiye alikuwa carpet.
Amen.
Maadui zako watakuwa carpet katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Inasema maadui zako ndio carpet yako, ndio carpet yako, ndio heshima yako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Mungu hajaweza. Mungu anaenda kuwatengeneza.
Yes.
Ndio Yesu.
Yes.
Aidikilia ndio utakanyanga, ndio wako kanyanga.
Yes. In the name of Jesus.
Maneno ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu akasema ya kwamba nimewapa nguvu na nge, nimewapa nguvu na mamlaka ya kutembea juu ya inge na nyoka.
Yes. Amen. Yes.
Kamaona inge na nyoka ni wachawi, inge na nyoka ni wanaokupinga, inge na nyoka ni wale walisema hautabarikiwa, hautafanikiwa.
Yes. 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 Yes.
Nami nasema utabarikiwa, nasema utabarikiwa.
Nitabarikiwa. Nitabarikiwa. Amen.
Yes.
Amen.
Angalia vile ambavyo anavunja watu moyo. Kwa maana anakula kutoka kwa mfalme.
Amen. Amen.
Anasema hiyo haitawezekana.
Amen.
Imagine watu wako na njaa. Na naambiwa Mungu ametoa neno ambayo ni la tumaini.
Yes.
Ametoa neno ambayo ni la kuleta msaada. Anasema hiyo haitawezekana. Hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbinguni, lakini aliambiwa kesho, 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 kesho.
Amen. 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 Kesho.
Wanaokupinga wataona ukibarikiwa, wataona ukibarikiwa, wataona ukiinuliwa, wataona ukiinuliwa, wataona ukiinuliwa.
Amen. Nitabarikiwa. Wataona nikiinuliwa. Wataona nikiinuliwa.
Wanaokupinga wataona, wataona.
Wataona nikiinuliwa. Wataona. Amen.
Anakanyangiwa hapo, hawezi amuka.
Yes. Amen.
Kama kuna mistake kubwa ni kwenda mahali kuna kongamano kubwa ya watu,
Yes. Amen.
then upoteze balance hapo hivi tu kidogo, yani uende hivi tu kidogo hivi, nakwambia kurudi hivi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mimi mikutano siendangi.
Amen. Hallelujah.
Yaani ukipoteza balance hivyo ni umekuwa carpet.
Amen. Amen.
Na watu hata kukanyanga juu wanataka kukanyanga. Ile space ilikuwa hapo ni ukiwa umesimama, sio ukiwa ukienda hivi.
Amen. Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Unajua vile namaanisha?
Hallelujah.
Namaanisha ya kwamba wale ambao wanaweka kroza, wanaokuzuilia, wao utawakanyaga katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Katika jina la Yesu. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Asante Bwana Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Anasema ni wakupinga. Hawa wanakuanga ni wakupinga.
Amen.
Wanakaa karibu na nabii wa Mungu, lakini wakuvunja moyo.
Amen.
Wako pale, they are assigned by the enemy, they are assigned by the devil, but I declare hawatashinda.
Amen. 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 Hawatashinda.
Sema hawatashinda.
Hawatashinda.
Sema kwamba akasikia. Kwa hiyo huyu mtu hakuwa mbali na Elisha.
Amen. Amen.
Alikuwa ako pale. Si kama kuna wakati mwingine alipinga, lakini hapa naona anapinga. Na Elisha anasema, hajasema neno lake. Amesema Mungu anasema, alisikia neno la Mungu.
Amen.
Na anapinga.
Amen.
Yaani anapinga.
Amen. Amen.
Sio mama umenielewa. Yaani acha nikupatie mfano.
Amen.
Inaweza kuwaje kwamba Mungu, mtu aseme madhabahu hii haina Mungu, na yeye anakamatwa na msako na si hakuna mtu anamunguza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo alikuwa anajiangusha. Kwa hiyo anajiangusha. Haleluya. Hakuna mtu ani nini? Lakini anakamatwa na msako, unamfanyia ukombozi hapa.
Yes. Amen.
Na anasema haoni kitu.
Amen.
Hata kama haoni hasikii.
Anasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Kama si ancient.
Yes.
Hivi kama si agent.
Amen.
Si agent.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yes. Huyu mtu unaona kwamba ni wa kupinga anointing.
Amen.
Ni wa kupinga.
Amen.
Hata si bodyguard wa mfalme, alikuwa bodyguard wa shetani.
Amen.
Lakini hata yeye na shetani yake. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema fire.
Fire. Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wale wametumwa hapa.
Wale wametumwa hapa.
Wanitoe kwa imani.
Wanitoe kwa imani.
Wakijiita NGC.
Wakijiita AGC.
Mfupa na damu.
Mfupa na damu.
Washindwe.
Washindwe.
Wale wametumwa kunitoa.
Wale wametumwa kunitoa.
Na wako kwa kwaya.
Na wako kwa kwaya.
Na wako kwa praise.
Na wako kwa Na wako kwa ushering.
Na wako kwa ushering. Lakini wako kumbe ni kulipwa.
Kumbe ni kulipwa.
Wanitoe.
Wanitoe.
Nisipokee baraka yangu.
Nisipokee baraka zangu.
Simama sema washindwe.
Washindwe.
Pigia Yesu makofi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Kuna kitu kimoja. Shetani anajua. Second Chronicles chapter 20 verse 20 inasema kwamba amini Mungu na manabii wake na utathibitika.
Amen.
Na utafanikiwa. Haya, ngala ukae ukiwa uamini.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu. Friday ilikuwa Friday.
Amen.
Kuna mtu aliniona one on one, one on one.
Amen.
Na akaniambia apostle, sasa si akaniambia kuna dada ulio nini hapa unakumbuka, akaniuliza unakumbuka kuna dada huyo dada alikuja hapa.
Amen.
Na alipokuja ilifanya alikuja tu siku mbili, mara mbili.
Amen.
Mara ya kwanza akaja. Alipokuja hapa alikuwa ameketi hapa, niketi hapa.
Amen.
Nikamuita hapa mbele katika wakati wa ngeni. Nikamuuliza mambo ya ndoa, akaniambia alikuwa kwa ndoa na akatoka. Nikamwambia namrudishe kwa ndoa, akaniambia hataki ndoa. Anataka kazi, anataka kazi.
Amen.
Nikamwambia nimekupa kazi. Sasa alikuwa ananiambia hiyo friend ulimwambia ulikuwa unataka kumrudisha kwa ndoa, akakataa.
Amen.
Na ulimwambia uko na uwezo wa kumrudisha kwa ndoa, akasema hataki ndoa, anataka kazi. Na ukamwambia pokea kazi.
Amen.
Akamwambia sawa, kazi nimekupea.
Amen.
Aliniambia ilikuwa Friday. Visa yake ilikuwa imekwama for 3 years.
Amen.
Ilitoka Saturday hiyo.
Amen. Hallelujah.
Monday akaenda Ngata.
Amen.
Hata hakuniambia mbaya, ina ni sawa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Akaenda Ngata. Sasa nikakumbuka, yes, kuna dada alikuwa hapa. Tulibishana sana na yeye nikimwambia na kurudisha kwa ndoa, ananiambia kazi. Mpaka tukakosana katika communication hapa.
Amen.
Hapa si one on one hapa.
Amen.
Wangapi walikuwa?
Amen.
Yes.
Amen.
Akaniambia mimi kazi, namwambia mimi nasikia kurudi. Ananiambia hapana.
Amen.
Namwambia hapana, mzee atakuwa ako sawa. Mzee atakuwa ako sawa. Nikikurudisha mzee atakuwa. Ananiambia hapana.
Amen.
Mimi nataka kazi, sitaki mambo ya nini.
Amen.
Na anajua kile anataka. Sukuma mtu muulize, wewe unajua kile unataka?
Wewe unajua kile unachotaka.
Ama unasema yoyote.
Ama
Mimi nashukuru Mungu. Kuna watu wamekaa kwa madhabahu wanajua kile wanataka.
Amen.
Sema amen. Na nikamwambia nimekupa kazi. Simple. Neno tu simple. Ilikuwa Friday.
Amen.
Saturday visa yake ndio nikaambiwa kwamba ikatoka.
Amen.
Ikatoka.
Amen.
Friday, no, Monday. Hiyo wiki inafuata Monday alikuwa kwa ndege.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa kwa ndege, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni then mtu awe miezi 3 hapa anasema huni kitu.
Amen.
Wewe si ni agent na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Unajua watu wengine wanaulizanga, yani huyu mtu hata amelipa gharama gani?
Amen.
Hakuna gharama hata amelipa, ameingia.
Amen.
Ni kutamka tu nimetamka.
Amen.
Pigia Yesu makofi basi. We. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Usicheze neno ambalo nimesema, neno ambalo limetoka kwa haya madhabahu. Neno hilo unafaa kulibeba. Ikiwezekana ichukulie hatua katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Mimi nilishangaa kwa sababu alianza kunihubiria. Akaanza kuniambia mimi hata nashukuru Mungu kwa badali ilitendeka hivyo, kwa maana singeangukia huyo alisijui nini. Kumbe na mambo yote inatendekanga kwa ajili ya wema. Nikakumbuka hiyo siku, angekumbuka hiyo mstari. Bwana Yesu sana. Ame mama wengine inafanyikanga kukiwa kuna Mungu ako na sababu. Nikauliza huyu ni yule ambaye yani nilimwangalia ile machozi natoka. Ninashindwa neno ya kumwambia. Kwa sasa shida ni hii. Shida hii imetokelezea. Bwana Yesu sasa. Elewa mtu hiyo situation yako. Tumeenda kwa mzee, ukazika ni akirudi nini akirudi. Mzee ameonekana watu wa kwao. Akaambiwa mwanamke, huyu mwanamke achana, akafuatiliwa. Akaambiwa mwanamke ulioa kwa wachawi. Rusha. Ana kazi, ana mbele na nyuma, lakini leo amebarikiwa. Akaniambia ninaishi Ruai. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tusimame kwa miguu yetu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana. Inua mikono yako juu, kiimba huo wimbo, imba na sauti. Oh. Oh, najua Bwana, oh, anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya. Oh, najua Yesu na orama katorobozika na mazaya sa anatengeneza njia kwa ajili. Unajua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa Unajua Bwana oramakatara mama
ajili yangu. Najua anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa Unajua Bwana,
ajili yangu. Najua Bwana
anatengeneza
njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Yesu umeinuliwa,
Umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa
umeinuliwa, Baba umeinuliwa,
umeinuliwa juu,
umeinuliwa
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
juu umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa,
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
Ramakatala mama,
umeinuliwa
Yesu umeinuliwa,
umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
umeinuliwa, umeinuliwa,
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
umeinuliwa, Baba umeinuliwa,
umeinuliwa umeinuliwa juu,
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa
Baba, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Vitu zote.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa
Baba, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa
Baba, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Ndipo na kuabudu Yesu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Ndipo na kuinua Yesu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Yesu.
Umeinuliwa juu.
Ndipo ninakushukuru.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Ndipo na kuinua Yesu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Wewe ni Ebeneza Yesu.
Umeinuliwa juu.
Elishadai.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Mungu wa Elijah.
Umeinuliwa juu.
Mungu wa Elisha.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Ela mama mama.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Tuma neno, tuma neno, tuma neno,
Tuma neno tu,
tuma neno,
tuma neno tu, nami nitapona.
Tuma neno,
Tuma neno tu,
tuma neno,
tuma neno tu,
tuma neno,
tuma neno tu, nami nitapona.
Tuma neno Bwana,
Tuma neno tu,
tuma neno,
tuma neno tu,
tuma neno Baba,
tuma neno tu, nami nitapona.
Tuma neno,
Tuma neno tu,
nitume neno,
tuma neno tu, tuma neno tu, nami nitapona.
tuma neno, Tuma neno Yesu,
Tuma neno tu,
la uponyaji,
tuma neno tu, tuma neno tu, nami nitapona.
tuma neno, Tuma neno Yesu,
Tuma neno tu,
fungua milango,
tuma neno tu,
nitume neno,
tuma neno tu, nami nitapona.
La utajiri,
Tuma neno tu,
nitalipokea, Yangu
Tuma neno tu.
Kwa huduma Yesu
Tuma neno tu.
Nitume neno.
Tuma neno tu. Nami nitapona.
Soma neno Bwana
Tuma neno tu.
Kwa nyumba yangu Yesu
Tuma neno tu.
Tuma neno.
Tuma neno tu. Nami nitapona.
Tuma neno.
Tuma neno tu.
Tuma neno Baba.
Tuma neno tu.
Tuma neno Yesu.
Tuma neno tu. Nami nitapona.
Nitume neno Yesu.
Tuma neno tu.
Tuma neno Bwana.
Tuma neno tu.
Tuma neno Baba.
Tuma neno tu. Nami nitapona.
Tuma neno Bwana.
Tuma neno tu.
Nitume neno Yesu.
Tuma neno tu.
Tuma neno.
Tuma neno tu. Nami nitapona.
Ninalingoja
Tuma neno tu.
Tuma neno Baba.
Tuma neno tu.
Nitume neno.
Tuma neno tu. Nami nitapona.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka Msaada
wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Nainua
Nainua macho yangu
nitazame,
nitazame
nitazame Bwana
milimani, msaada wangu watoka wapi?
ula mama Msaada Bwana.
Msaada wangu katika Bwana.
Nainua,
Nainua
nainua
macho yangu nitazame
nitazame, nitazame
milimani, msaada wangu
nasema watoka Msaada Yesu,
wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Nainua,
Nainua macho yangu nitazame
nitazame
milimani, msaada wangu watoka wapi?
msaada wangu, Baba Yesu.
Msaada wangu katika Bwana.
Nainua,
Nainua macho yangu nitazame
Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, msaada wangu unatoka kwako Bwana.
Watoka wapi?
Msaada Yesu.
Msaada wangu katika Bwana.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila roho ya kukataliwa ninaikataa, naikemea kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaikataa, naikemea Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mchanga wa Nairobi unikubali, maji ya Nairobi inikubali, stima ya Nairobi inikubali, barabara za Nairobi zinikubali, magari ya Nairobi inikubali, pesa za Nairobi, mali ya Nairobi inikubali, hewa ya Nairobi inikubali kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mchanga wa Nairobi unikubali, maji ya Nairobi inikubali, stima ya Nairobi inikubali, barabara za Nairobi zinikubali, magari ya Nairobi inikubali, Pesa za Nairobi, mali ya Nairobi inikubali, Hewa ya Nairobi inikubali. Kwa jina la Yesu.
Tangaza mama mama shakataya.
Katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza mali ya Nairobi ukanikubali, mchanga wa Nairobi ukanikubali, Mchanga wa Nairobi ukanikubali katika jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Declare favor, mchanga wa Nairobi ukukubali kwa jina la Yesu.
Mchanga wa Nairobi ukanikubali katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali nitapokanyaga katika mji wa Nairobi, mchanga ukanikubali katika jina la Yesu Kristo.
Kataa wanaokufukuza, wanaokutumia maroho ya tamaa masaya ya kukufukuza, ribakori mashia le mandena makaida, wanao yes Lord, wanaotuma maroho kutenganisha na baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Ninakataa kila roho ya kunifukuza katika mji wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila roho ya kunivuta nyuma katika jina la Yesu Kristo. Kila roho imetumwa kinyume ya kufunguliwa kwetu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Rabababa shida masaya. Yes,
Ninakataa ya kwamba sitaishi Nairobi na nitoke mikono mitupu katika jina la Yesu Kristo.
yes,
Nitatoka mji wa Nairobi na baraka zangu katika jina la Yesu Kristo.
vunja madhabahu yao.
Ninavunja kila madhabahu kinyume na maisha yangu ya kuzuia baraka zangu katika mji wa Nairobi katika jina la Yesu Kristo. Baraka zangu zikaachiliwe, mchanga ukaachilie baraka zangu katika jina la Yesu Kristo.
Yes,
Ninafungua baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Kila mkutano umekutanika kinyume na kutoa kwa baraka zangu, ninakataa huo mkutano na upangua katika jina la Yesu Kristo.
yes.
Ninapangua huo mkutano katika jina la Yesu Kristo.
Ribabo shakatala bababa.
Ninawatawanya, ninawatawanya kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatawanya waliokutanika kinyume na maisha yangu, kulima mgongo wangu, ninawakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninawatawanya, ninawatawanya, mkutano wanatawanya katika jina la Yesu Kristo.
Nafungua njia zako, milango yako ya pesa,
Katika jina la Yesu Kristo, milango yangu ya baraka ikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo.
kazi kwa jina la Yesu.
Baraka zangu zikaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Pesa zangu ziachiliwe, mijengo yetu iachiliwe katika jina la Yesu Kristo.
Ribabababa.
Watoto wetu waachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Baraka zetu ziachiliwe, baraka za mchanga ziachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Gari zetu ziachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Nyumba nzuri zikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa kuishi maisha ya adui zangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kuishi vile maadui zangu wanataka niishi katika jina la Yesu Kristo. Baraka zangu ziachiliwe, mikono yangu iachiliwe, pesa zangu ziachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, baraka zangu ziachiliwe, mali yangu iachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Mali yangu iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mali yangu iachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe mchanga, sikia kwamba nitabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mchanga, andika ya kwamba nitabarikiwa. Mchanga, andika sasa nimeinuliwa katika jina la Yesu. Nitaishi maisha yale Mungu anataka niishi katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba baraka zangu ziachiliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Zikaachiliwe, ziachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Mkutano umekutanika kufunga pesa zangu, ziachiliwe, ziachiliwe, mukaachilie katika jina la Yesu Kristo. AGC imesema ya kwamba baraka zangu ziachiliwe, mwachilie watoto wangu, mwachilie familia zetu katika jina la Yesu Kristo, mwachilie nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo, mwachilie pesa zetu katika jina la Yesu Kristo, mwachilie watoto wetu, mwachilie pesa, mwachilie gari, mwachilie maisha mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ribabababa shatala baba.
Tunazifungulisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tuachiliwe katika jina la Yesu. Tutaishi jinsi Mungu anavyotaka tuishi. Hatutaishi maisha maadui zetu wanataka tuishi.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila miungu,
Kila miungu,
kila miungu,
kila miungu,
kila miungu ya mahali nilizaliwa, inaonikamata, inaonifuata, ninaikataa kwa jina la Yesu.
kila miungu ya mahali nilizaliwa, inayonikamata, inayonifuata, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kataa hiyo miungu,
Ninakataa kila miungu ilitengenezwa kwetu, kila miungu ilitengenezwa kwetu, miungu ilitengenezwa kwetu, ikaachilie, ikaniachilie miungu jina, ikaachilie, ikatuachilie, ikaniachilie kwa jina la Yesu.
kataa hiyo miungu. Yes. Kataa hiyo, kataa hiyo, naachilia moto,
Ninatuma moto, Tuma moto mahali nilizaliwa, mahali nilikatiwa kitovu, hii kitovu changu kikaachiliwe kwa jina la Yesu.
ikuachilie. Miungu inayokurudisha na nyuma.
Wale walizika kitovu changu katika jina la Yesu, miungu ya boma ya baba yangu ikaniachilie, miungu ya baba yangu ikaniachilie, miungu ya mama yangu ikaniachilie, kitovu cha mama yangu nikaachiliwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Miungu ya baba yetu ikaniachilie, miungu ya mababu zetu ikaniachilie, miungu ambayo haitaki tutumikie Mungu wa ukweli, tunaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Miungu inayokurudisha nyuma, hiyo miungu ichomeke na moto, ichomeke na moto, ikakuachilie, ichomeke na moto, ichomeke na moto. Hiyo miungu mahali ulizaliwa, naenda kwa hiyo mchanga, mchanga ukuachilie, hiyo mchanga, hiyo mchanga, hiyo mchanga, hiyo mchanga, hiyo mchanga ikuachilie, chomeka na moto, chomeka na moto, hiyo mchanga, hiyo mchanga ikuachilie, hiyo mchanga ikuachilie, mahali ulizaliwa, hiyo mchanga, hiyo mchanga, hiyo mchanga ikuachilie, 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 isikudai tena, ichomeke na moto, hiyo miungu ikuachilie, hiyo miungu ikaachilie, ichome hiyo miungu, ikata hiyo miungu, kata hiyo miungu, choma hiyo miungu, choma hiyo miungu.
Uliyezika baraka zangu mahali nilizaliwa, ukaniachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nikaachilie, mukaachilie, mchanga mwachilie, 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 mukaachilie, mukaachilie kwa jina la Yesu, mwachilie kwa jina la Yesu, mwachilie kwa jina la Yesu, mwachilie katika jina la Yesu.
Hapo ulizaliwa, tunaachilia moto, ichome na moto, ichome na moto, ikutapike, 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 uingie kwa ndoa, ikutapike, ubarikiwe, ikutapike, ikutapike, ikuachilie, achilia moto, ndio inachomeka hizo manyoka, hizo manyoka, hizo manyoka.
Mukachomeke, mukachomeke na moto katika jina la Yesu, mukachomeke, mukachomeke na moto wa Roho Mtakatifu, mukachomeke na moto wa Ibilisi, mukachomeke katika jina la Yesu. Muniachilie, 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 mukaniachilie kwa jina la Yesu, muniachilie
Hapo ulizaliwa, hapo nakamata hiyo mchanga, hiyo mchanga ulipandwa, hiyo madhabahu ikachomeke hiyo mchanga.
kwa jina la Yesu Kristo. Mchanga ulichukuliwa kutoka miguu yangu ili nisiendelee.
Huo mchanga uachilie miguu yako, uachilie miguu yako. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa.
Ninafungua, ninafungua, ninafungua miguu yangu ifunguliwe kwa jina la Yesu.
Saidia mtu hapo, saidia mtu hapo. Hiyo miachilie, hiyo mchanga uachilie miguu yako, uachilie miguu yako, uachilie miguu yako.
Miguu yangu iachiliwe, miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo mchanga hapo ulizaliwa, iachilie miguu yako, uachilie miguu, uachilie miguu.
Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Yote amekamata Mungu wako hapo ulizaliwa, aachilie sai, aachilie miguu, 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 aachilie miguu.
Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu. Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miguu yangu iachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rabababa, achilia moto kwa miguu yako, iachiliwe.
Mungu mulie hapa na uhai wenu, muachilie baraka zangu. Mulie hapa na uhai wenu ya kwamba sitaendelea. Ninatangaza ya kwamba nitaendelea. Miungu ya baba yetu katika jina la Yesu, miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia moto kwa miguu yako uachiliwe. Yes.
Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Miguu yangu iachiliwe, mwachilie yangu katika jina la Yesu.
Waambie wakuachilie. Choma hiyo miungu.
Mwachilie miguu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Choma hizo nyoka. Choma hiyo uchawi wa huyo mama.
Ninaondoa, ninaondoa kwa jina la Yesu. Ninaondoa, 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 ninaondoa laana zenu kwa miguu yangu.
Choma hiyo uchawi wake. Choma hiyo uchawi wake.
Ninaondoa kwa miguu yangu, ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninaondoa laana zenu kwa miguu yangu, ninaondoa kwa jina la Yesu.
Inachomeka. Inachomeka. Zaidi ya mtu hapo, inachomeka.
Ninaondoa, ninaondoa laana zenu, ninaondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo wanasema utaenda mahali, hakuna mahali utaenda. Ichomeke hiyo, ichomeke. Hizo maroho zichomeke.
Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Hizo maroho zichomeke. Hizo maroho zichomeke.
Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Hizo maroho zichomeke. Hizo zinasema hakuna mahali unaenda.
Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hizo zinasema utashinda kuzunguka mahali pamoja. Choma hizo, choma, choma, choma.
Ninatuma moto, natuma moto, ninatuma moto, natuma moto, moto kwa miguu yangu, mukaachilie miguu yangu katika jina la Yesu.
Choma ukiwa serious. Ndio.
Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Miguu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Miguu yangu iachiliwe, miguu yangu iachiliwe, baraka zangu ziachiliwe zilizo katika miguu yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Yes. Kuna mtu nasikia wanasema huyu ni wa hapa, atoki kwa hii boma. Choma hiyo miungu.
katika jina la Yesu Kristo. Ninachoma katika jina la Yesu.
Yes.
Miguu yangu iachiliwe katika jina la Yesu.
Funguliwa.
Miguu yangu yakaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Miguu yangu iachiliwe katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio.
Miguu ya baba, miguu
Choma wanaodai miguu yako irudi.
katika jina la Yesu. Wale wanaonidai nyumbani kwa nia mbaya, mukaniachilie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Choma wanaodai miguu yako irudi. Wachome. Wachome wanaodai miguu yako.
Munaodai miguu yangu kwa jina la Yesu, ninafungulisha miguu yangu, ninafungulisha miguu yangu kwa jina la Yesu, ninafungulisha miguu yangu kwa jina la Yesu, nafungulisha miguu yangu kwa jina la Yesu, nafungulisha miguu yangu kwa jina la Yesu.
Kwa boma. Kwa boma. Saidia mtu hapo. Funguliwa. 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 Uwezo funguliwa ndio. Funguliwa. Huo mdomo unadai. Huo mdomo. Baba baba baba. Navunja hiyo. Navunja hayo maneno.
Katika jina la Yesu navunja laana, navunja mateso, navunja kung'ang'ana, navunja laana katika jina la Yesu.
Navunja hayo maneno. Navunja hayo maneno. Navunja. Navunja hiyo. Navunja, navunja. Navunja hiyo mitego.
Miguu yangu iachiliwe, ninaondoa mitego zenu kwa miguu yangu, ninaondoa, ninaondoa mitego yenu kwa miguu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Navunja hizo madhabahu. Navunja, navunja. Navunja.
Ninaondoa mitego zenu muliochukua mchanga wangu,
Yes.
Kata hizo kamba wanaokuvuta nazo.
Ninatoa katika jina la Yesu. Ninakata kamba mnazonivuta nazo nyuma.
Riba mama shakata.
Katika jina la Yesu. Ninatoa, ninakata kamba zenu, ninakata kwa jina la Yesu.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Asante Yesu.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh.
You are
Inua mikono juu.
wonderful. You are worthy, oh Lord.
Naomba tukaweze kuketi. Chukua sadaka yako ili ukimbie nayo katika madhabahu. Tayarisha sadaka yako. Tayarisha sadaka yako. Kimbia nayo katika madhabahu. Yes Lord. Lazima wanaokutumia rejection washindwe. Wanaokutumia rejection, Nairobi kukatae. Kazi Nairobi zikukatae. Kwa sababu zao za kindemonic washindwe katika jina la Yesu.